Mama mkanye mwanao.
Mama mkanye mwanao, tunaua.
Sasa hivi yani
Dula, rekodi kama hizi ndo zinafanya watu waseme mabondia unaocheza nao ni mabwenyenye. Ni kweli?
Yule bwege. Wewe unajua pale alipigwa mtu gani?
Okay.
Alipigwa hapa kati ya kidevu. Hapo nikakanyaga chini. Somba anajua hiyo.
Dula, mashabiki wanasema umewapunja, watu wanasogea tu video limeisha.
Nina mechi 23 nimwapiga tu knockout round ya tatu. Kwa hiyo sasa hivi Mzaramo Kalonga, Digonga Ingo, Dibwela Ingo. Yaani sasa hivi Digonga Ingo ni sigara Ingo.
Rudia tena Digonga Ingo.
Narudi kule kule.
Dula, haya ni matunda ya dharau ambazo alikuonyesha jana pengine kwenye kupima uzito.
Ni kweli ndio. Lakini training yangu imekuwa nzuri kwa sababu nimesimamiwa na kocha wangu Habibu Kinyogoli Master pamoja na kocha wangu kocha msaidizi Ugwa, kocha Ugwa kwangu mimi ni kocha. Japokuwa kwenye timu wanamuita captain, lakini kwangu mimi ni kocha.
Dula, tunamwona Migwede hapa ni sparring partner wako.
Ramadhani Mbegu Migwede mtu kazi, sparring partner wangu.
Ndio. Dula, ulikuwa unasema kwamba hutaki dharau na Wakongo na Mkongo akabadilishwa akaja huyu. Pengine kuna kitu kilikukata baada ya kusikia yule mpinzani wa awali hayupo.
Unajua ni kweli, hiyo ni kweli, lakini sasa hivi training yangu nimetrain kupigana hata na jini. Sasa hivi awe jini, awe shetani, awe kibwengo. Yaani sasa hivi nikiingia kambini nacheza na Somba, lakini na training issue ya Somba, alafu najiongezea. Natengeneza kuna kitu kimoja Waingereza wanasema extra training au sio brother?
Kabla ya Somba, bwana Mandonga amesema wewe una tiketi yake ya maisha.
Kumpeleka mjini.
Akikudunda wewe tukatoboa kimaisha.
Mama noli noli ambulance hiyo. Inshallah hela.
Uko tayari?
Mi doctor. Nataka nimtibu? Nataka nimtibu? Mi doctor.
Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari muda wote?
Naonyesha Hata leo.
Hata sasa hivi. Hata sasa hivi.
Hata leo akinipa hela.
Isije kutokea kwani.
Baba, nene tena miangu.
Umeona lakini alichomfanya hapo?
Bwana yeye Mandonga akitaka hii ngoma mpeni. Leteni hela. Ila hela leteni. Leteni hela.
Dula, ulipunzika kwa
Sema ni maisha yake ili atoboe wewe.
Anajua. Yaani leo kesho kuna magazeti utosikia kwa sababu kashinda. Ila angepigwa wale kesho ungesikia. Hata yule anataka kupigwa.
Anataka
kupigwa, hajapigwa bado.
Tumlete kwa Dula.
Mleteni. Mtamtibu.
Dula, haukuwa na matokeo mazuri kwenye mapambano yaliyopita na kama vile uliwavunja moyo mashabiki wako. Pambano hili linaleta ishara gani pengine kabla mwaka huu hujaisha?
Kwanza hii ni zawadi kwa washabiki wa Dullah Mbabe. Unajua Tanzania hii bondia mwenye mashabiki wengi matajiri ni Dullah Mbabe. Yaani Tanzania hii mwenye bondia mwenye mashabiki wengi Tanzania nzima wa kwanza Dullah Mbabe, hakuna bondia yote mwenye mashabiki. Hapo ni bondia aliweza kushinda Urusi. Kwa hiyo nina mechi nyingi nimeweza kuwapiga knockout wengi. Sawa. Huyu Mandonga, we.
Mlete Mandonga.
Njoo, we.
Anakukimbia.
Njoo huku.
Njoo Mandonga, njoo.
Bwana Dula anasemaje? Iwe kwela kutandike wewe si unamtaka?
Kwa sababu Dula mwanangu, tena mwanangu wa kweli.
Usimungunye maneno.
Usiniambie ni mungunye tu. Mimi hata wewe ukizaa mungunye nakupiga tu.
Badilisha maneno.
Mimi mtu kazi.
Mimi Mimi unaniweza?
Mimi mtu kazi. Kauli thabiti. Nakwambia hivi, Karim Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Dullah Mbabe ni mwanangu, rafiki yangu. Ila Dula ni ana tiketi yangu ya maisha. Akinipeleka mjini Dula mimi natamba.
Promoter leteni hela. Leteni hela promoter. Anataka nimtibu.
Kabla hujaja, subiri Dula. Kabla hujaja akasema hivi, wewe atakulaza kwenye ambulance ukatibiwe.
Tunatibiwa na Romi Pharmacy. Anaotitibia yupo baba yetu.
Kwa hiyo uko tayari kutibiwa?
Ni safi.
Uko tayari kutibiwa?
Mandonga mtu kazi. Nimekwambiaje? Huyo hapa damu yangu akinipiga anaotibia baba yetu. Baba yupo.
Dula akikupiga, umempiga, ukimpiga, umempiga.
Hiyo anaielewa hiyo. Akinipiga Dula nimekula maisha, nikimpiga Dula nimekula maisha. Baba yetu.
Kazi kwako.
Nye ngojeni. Huyu si ndugu yangu huyu. Nitamtibu.
Abdalla.
Umesikia? Anasema yeye kichwa cha bata, wewe kichwa cha samaki.
Sawa.
Abdalla, ulipunzika kwa muda kidogo kwenye mapambano, lakini leo umerudi na ushindi. Vipi siri hasa ya hichi ambacho kimetokea leo?
Cha kwanza siri ya kubwa ya mchezo, kwanza unajua training. Alafu cha pili unajua zile mechi mbili za Twaha na Eric Katompa nilidabo. Kwa hiyo nilikosa muda mapumziko. Alafu nilitoka kwenye mechi ya Twaha ilikuwa ngumu, nilikuwa na matatizo ya mguu. Ila sasa hivi nimerudi vizuri. Ila kwa sasa nipo kwenye training kabambe, nadhani sidhani kama kuna mtu asomjua Habibu Master Kinyogoli. Kwa sababu yule kwanza ni kabila yangu. Cha pili Mzalamu mwenzangu, yani ni baba yangu na ni babu yangu. Kwa hiyo sasa hivi yani Hakuna siri. Unajua zamani kuna watu walikuwa wakintreni nacheza na kanda ya kwao wanatoa siri. Hata sasa hivi hakuna siri. Sasa hivi siri ipo, tutafanya mazoezi na tutawapiga.
Mkanda wetu uko wapi?
Na ndio maana sasa hivi tarehe 28 Katompa si amechaguliwa kule kwa hakimu. Hasa hapa ataka nimhukumu hapa kabla hajaenda kufanya kazi.
Unataka kurudiana naye tena?
Ishamalizika hiyo mechi kwa sababu ya tarehe 1 mwezi wa kwanza hawezi kuruhusiwa tena kuvua shati kupigana, anakuwa ni mheshimiwa. Amechaguliwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kongo
Felix Tshisekedi.
kwa hiyo sasa hivi anakuja ili kumaliza hapa ubishi kutuaga Tanzania rasmi. Sasa kutuaga kwake na mtibu mimi. Tukutane tarehe 25 Next Door Arena.
Shukrani sana.
Haya.